Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, stori zimesambaa, stori zimekuwa mingi sana, stori kuhusiana na ishu ya Baba Levo kuonekana kwamba amezima kipaji cha kijana ambaye alikuwa amejipanga kutoka safari yake ya Kigoma mpaka kufika katika jiji la Dar es Salaam na mpaka kufika kwenye ofisi za Wasafi ili kutaka ama kuweza kupatana na Baba Levo aweze kumuinua na kumtoa kwenye masuala ya kimuziki zaidi, kijana aweze kufanikiwa. Nimekutana na interview ya ama niweza kusema nimekutana na video ambayo ni ya Baba Levo na huyo kijana wakizungumza. Baba Levo anavyoonekana amechomwambia yule kijana, kijana hakupenda mpaka akaanza kulia, lakini also apart from kulia, lakini kijana pia anaonekana kwamba kwao maisha ni magumu sana, hivyo anaomba walau Baba Levo aweze kumsaidia kwenye safari yake ya kimuziki. Nataka utazame video hii hapa A to Z, alafu wewe utaniambia, lakini mwisho nitazungumza pia. Tazama.
Dunia hii kuna wadogo wasema talent anayo, anataka nimsaidie kumtoa kwenye nini? Mziki.
Yeah.
Talent ya mziki unayo, uko vizuri,
Ndio nayo. Yeah.
Toa sauti.
shusha pumzi, uko sawa? Haya, 1, 2, 3, imba.
Nashukuru nimejua nyumbani pesa hatuna, maisha magumu nifanyaje? Nimetoka kijijini kuja mjini, Maisha magumu, Nimekuja kwa leo.
Mimi kwa kweli naona kipaji hauna. Ndugu yangu ana talent hana bana, hauna. Ndugu yangu wewe kipaji hauna. Ndugu yangu mimi nikwambie tu ukweli, unatakiwa uwekeze nguvu kwenye kusoma, usome shule.
Sasa nasomaje ndugu yangu?
Unasomaje na kwa wazazi si umesema wapo?
Ndio hela hamna.
Sasa wazazi, wewe unajuaje wazazi wako kuhusu hela za wazazi wako? Wewe unatakiwa usome, wewe umeenda kujifanya tu unakuja kukwasa muziki. Kipaji huna. Ndio nikwambie tu ukweli ndugu yangu, chukua nauli hii hapa. Umetoka wapi?
Ndio.
Kigoma.
Ndugu Nasikia
Ni mbali. Hii hapa nauli ya treni hii hapa.
mimi naambia sirudi nyumbani bila kutoboa, bila kutoboa.
Urudi.
Nisaidie
Urudi bila kutoboa. Urudi wewe. Chukua hela nauli hii hapa, nenda nyumbani.
Nisaidie Balevo.
Okay, kuna nini? Kipaji huna, mimi ndo nikubebesha huu mzigo.
Ah, wewe unaweza toka nielekeze bana dogo, fanye hivi na hivi. Mimi nimetoka mbali mpaka kufika hapa ndugu yangu.
Nifanyeje? Sasa okay, mimi nifanyeje sasa? Kipaji huna. Kuna bana mambo ya muziki. So, kama una kipaji kingine cha sarakasi ya nini, mimi niko tayari kusupport.
Ah, kingine cha uigizaji.
Kuigiza.
Yeah.
Kuigiza huko labda unaweza ukaweza. Nikutafuta kwa sababu hata machozi yanatoka usi uigizaji huo mdogo wangu. Hichi unaweza ukapata. Naweza nikupeleka kwa watu wataalamu na lakini kwenye muziki mdogo wangu hapana.
Basi nisaidie hata huko.
Muimbie huyu sasa labda unaweza. Mimi nikupe hela nauli rudi nyumbani.
Bana.
Kigoma nyumbani, eh?
Mimi nimwambia wazazi wangu, mimi nataka niwasaidie kutoka huku Dar kurudi kule ni ngumu mpaka nito.
Yes, hayo ni maneno ambayo Baba Levo ameweza kuyazungumza mbele ya huyo kijana akimwambia kwamba hauna kipaji. We mwenyewe umemsikiza. Of course ukimsikiza kijana anasikika yuko chini sana kwenye kuimba, lakini akamwambia apart from kuimba yeye angeweza kuigiza na yani kuact, na anaweza kufanya vizuri kwenye upande huo wa kuact. Baba Levo akamwambia labda kwa upande huo naweza kukusaidia saidia, lakini kwenye kuimba hauna kipaji. Let me talk about this Baba Levo alivyosema. Unajua kuna watu wataichukulia negative, kuna watu wataichukulia positive. Of course, kila watu wana mawazo yao na venye wanataka kuichukulia. Sasa kuhusiana na upande wa ishu ya Baba Levo kuweza kusema hayo, mimi namuelewa kwanza. Kitu cha kwanza kabisa, Baba Levo ameogopa majukumu, kwamba akisema kwamba anataka kumsaidia huyu kijana, majukumu yote yatakuwa ni Baba Levo. Lakini ukimsikiliza huyo kijana kwa upande wake, yeye hajasema kwamba anataka Baba Levo ambebe. Yeye anachotaka Baba Levo amshauri afanye nini, atumie njia gani ili aweze kufanikiwa. Hajamwambia Baba Levo kwamba mimi nataka labda unifanikishe, mimi wewe ndio unipatie kila kitu. Lakini anachoonekana ni kwamba anataka Baba Levo amsaidie. Lakini pia unajua lawama za jamii.
Pale Baba Levo atakapoanza kumsaidia, mwisho wa siku labda kijana ashindwe kwa vyovyote, wataanza kusema pia kwa upande mwingine kwamba Baba Levo kamtelekeza kijana, alimchukua kijana na kamtelekeza. Lakini ukiangalia pia kijana yule Baba Levo amempa ushauri wa kurudi shule, kwa sababu dogo bado anaonekana ni mtoto mdogo, ni kijana mdogo. Hata kama maisha ni magumu, angeomba labda Baba Levo amsaidie kwa hiyo school fee ili aweze kurudi shule. Lakini sometimes shule kama hauna uelewa wowote wa pale shule, kila kitu unaona una fail, inawezekana kabisa ukatumia njia nyingine uweze kufanikiwa. Kwa kile Baba Levo amechokizungumza kuhusiana na wewe kijana, wewe ukiweka komenti yako, una maoni gani hapo chini? Drop your comment. Jina langu Jack Special, usisahau kusubscribe kwenye channel ya Special 4u TV. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, asante.